Furahia. Hebu tuongeze sauti kidogo. Mwalimu wetu wa wimbo naye wako present, hata keyboard nimeambiwa iko tayari. Sasa tunaenda studio after sermon kurekodi hiyo wimbo alafu iende viral. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice the Lord always, and again I say rejoice. And again I say rejoice. Rejoice the Lord always, and again I say, praise the Lord. Oh, wimbo kumbe watu walisahau jana, wakienda nyumbani wakawacha huko wakakuja. Waikuwa pale. Walisahau wimbo. Simameni tuombe tuende lunch. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I sing a praise to praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. He has given me nose for breathing. He has given you head for thinking. He has given me legs for walking. Oh, hallelujah. When I do some things that are bad on me and I know I ought to do good, I will talk to Jesus. He's always with me, he's ready to forgive. He forgives me, throw my sins into the sea. He forgives me, so I forgive you too. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. When I want to pray,
I say, Jesus loves me.
Jesus. Takatifu, tunapoanza ibada yetu, tusaidie kama watoto kusikiza katika Kristo ni mambo na kuamini.
Amen.
Waikwa pale. Tukasoma kitabu cha Ayubu 19:25 26, Biblia ikasema hivi. Waikuwa pale. My Bible.
Bible.
Yaani uko na Bible na hata hujafungua, hujui mahali Job inapatikana.
Job.
Tulisema Job, si John. Job chapter 19 verse 25 and verse 26, na Bible ikasema hivi. Yaani hakuna mwenye amepata na akuja asome. And the Bible says,
The Bible says, "But I know there is someone in heaven who will come at last to my defense, even after my skin is eaten by diseases, will still in this body I will see God."
Amen. For I know there is someone in heaven. There is someone in wewe waikuwa pale. Sasa si mkiongea mimi mahubiri yanaisha, alafu tunaomba tuonane nyumbani. Waambie hao wanyamaze ama tuombe. Hata lunch hatutakula. Huyu anaitwa nani? Huyu anaangalia chini. Kuna mtu anacheza pale. Waikuwa pale. Waikuwa pale. Watoto walianza kuongea, mwalimu akasahau chenye alikuwa anawahubiria. Kwa sababu hiyo hata hadithi yenyewe nimesahau kabisa. Tukienda nyumbani, tukirudi kesho nitakuwa nimekumbuka. Kesho hatukuji. Haya, mpaka next year ndio nitakuja niwaambie hadithi. Mnasikiza? Are you listening? Kukawa na msichana mmoja mdogo alikuwa anaitwa Mary. Alikuwa anaitwa nani? Mary alikuwa anapendwa sana na mama yake. Nani anapendwa na mama yake? Na baba? Sister yako? Yaani nyinyi wote mnapendwa? Mi mbona basi mama yangu alikuwa ananichukia hivyo? Hata alikuwa ananipiga, ananichuna hapa. Umaichunwa hapa? We mama yako ameikuwa wazimu akakuuma mkono hapa akakula mkono? Hajawahi?
Sasa mbona mimi mama yangu alikuwa mbaya hivyo?
Enda tumia yangu. Enda tumia ile yangu.
Nilikuwa msumbufu.
Ile kwa kiti huko.
Lakini sasa Biblia inasema for I know. Ambia huyu anyamaze, hadithi itapotea.
Mwambie ameenda kuimba. Ndio ako na ufunguo.
Akasema there is someone in heaven. Msichana mdogo Mary kawa anapelekwa na mama yake kanisa, wakaenda klasi ya beginner na kinda, akakutana huko wanaimba avocado, avocado, pai pai, pai pai, tiki tiki maji, tiki tiki maji, aina ya matunda, aina ya matunda, maua ya inama, inama, maua ya inama yaonyesha.
Pendo.
Yule msichana akapendezwa, hata vile mwalimu alikuwa anaimbisha, vile alikuwa anasoma memory verse, msichana akafurahi, anapelekwa hata VBS, anapelekwa hata camp meetings. Wewe waikuwa pale, watoto walisahau memory verse tulisoma. Mnakumbuka ilikuwa kitabu gani? Job chapter 19 verse and verse. Ukisahau hiyo na mimi nitasahau hadithi yote inaenda. Msichana huyu akaendelea kukua, akatoka miaka 0 akakuwa miaka 5, akafika miaka 6, akafika 7, akapelekwa klasi ya primary. Klasi ya primary, akifika pale akakuta lesson zinasomwa vizuri, wanafundisha vizuri, hata akapenda kuenda kila Sabato, wanaamka asubuhi mapema, msichana huyu anaenda. Wakati moja, siku ya makambi kama leo, siku ya makambi kama lini, msichana yule akasikia pasta anahubiri, anasema sasa, mewahi kuwa pale, mewahi kuwa pale. Hawa rafiki zangu wakaongea, hadithi ikapotea. Nyinyi mnasikiza? Wacha nizime hii niwaambie nyinyi peke yenu, kwa sababu mnatulia sana kuliko hawa. Mtatulia niendelee kuongea na hii? Mmenyamaza? Mmewahi kuwa pale? Mmewahi kuwa pale? Watoto wakanyamaza, mwalimu akaendelea. Msichana Mary akasikia pastor amefundisha vizuri, hata akasoma mafungu mazuri, wakaimba nyimbo nzuri, beautiful words, wonderful words, wonderful words of life, beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Hawa wanaongea hapa sana mwalimu. Hawa watu watatu watenganishe. They are making a lot of noise. Msichana Mary akasikia pastor akasema, sasa ninataka watoto wa kujitoa kwa ajili ya kwenda kubatizwa. Leo hii tukiuliza wangapi wanataka kwenda kubatizwa, wangapi watakuwa tayari? Wangapi watakuwa tayari? Msichana Esther akasikia pastor amesema watoto wajitoe waende wabatizwe na umkubali Mwokozi kuwa maisha, Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Esther, not Esther, Mary akajitolea. Akasimama akakuja mbele, watoto wengine wakiwa wamejaa hapa. Mary akafurahi, yani anasikia ndani yake kuna furaha. Kama wale wenye walikuwa na furaha asubuhi wakakula keki. Wangapi walikula keki asubuhi? Yaani nyinyi wengine wote mlikuwa wapi? So next Sabbath mkuje mapema, kutakuwa na keki ingine. Kwa hivyo wale wanakuja asubuhi mapema church ndio wanapata keki. Sisi tulifanya birthday ya teacher. So tukakula keki. Next Sabbath kuja mapema, birthday ya teacher mwingine itakuwa. Alafu itakuwa na keki kubwa inatosha na ugali. Wewe waikuwa pale. Mary akasimama, wakaomba, wakaanza kuandika majina, wanauliza kila mtu kuna miaka ngapi? Kuna miaka ngapi? Walipofika kwa Mary wakapata yako 7 years. Wakamwambia wewe ni mdogo, huwezi batizwa. Wewe ikuwa pale. Mary akakasirika, akalia, Akatoka kwa laini polepole, akaenda mahali mama yake alikuwa amekaa. Akakuja kichwa hivi akasema, "Sasa mami, mbona mimi unanikataza nisiende kubatizwa?" Mami akamshika hapa kwa mgongo, akamsugua hivi, akamwambia, "Mtoto wangu, usijali, relax. Utakuwa na miaka 10, utaenda ufanye nini? Ubatizwe." Mary akasikia amekasirika, lakini mama yake akamwambia, "Sikia, the Bible says, for I know there is somebody where he will come." Yaani hata kama utasumbuliwa upigwe na pipe na teacher shule, upigwe na Mr. Red, mama akuja kuchuna chune, hata kama utasumbuka, there is somebody in heaven. Mary akatulia, akasema, "Sawa mami, juu umeniambia." Akawacha kulia, akachukua kitambaa yake, akapanguza machozi. Alafu mama yake akamwambia, "Smile." Mary akasmile. Mami akamwambia, "My daughter, I love you." I do what? Yeah, usilie, utakuwa mkubwa, utabatizwa. Mary akaendelea kuenda church, akafika 9 years. Mary akasikia macho inamuwashawasha, akawa anajikuna kuna, akawa anajikuna. Akaambia mama yake, "Nasikia macho ikaturn red." Ngapi washawahi macho? Au ukaekewa dawa? Mary naye akaanza kugonjeka macho, anajikuna kuna, baridi ikikuja anajikuna. Mama yake siku ingine akasema, "Wacha nipeleke hospitali." Waikuwa pale. Waikuwa pale. Mary macho inamuuma kabisa, mama akampeleka hospitali. Alipofika hospitali akapelekwa akapimwa. Alipopimwa daktari akaandika akasema waende pale kwa pharmacy ya hospitali apewe dawa ile ya kudrop kwa macho. Waikuwa pale. Mary wakaenda kwa pharmacy kapewa dawa. Lakini kwa bahati mbaya yule mtu wa kufanya pale kwa pharmacy, sijui hakuwa ameenda shule, hakuwa anaelewa ama ni nini ilifanyika. Badala ya kuwapatia dawa ya kudrop kwa macho ipone, akawapatia acid ile ya kuosha visu zile za kukata watu kwa hospitali. Akaambia mama ya Mary, "Chukua dawa, fika nyumbani unamwekea drops." Nani anawekewanga akienda kulala? Unafungua macho hivi, wana drop, si ndio? Unafungua ingine, wanakuwekea. Alafu mami anakubeba hivi, anakuweka kwa kitanda unalala. Asubuhi ukiamuka, Mary akawekewa dawa jioni hiyo, wakafungua macho, wakamdropia dawa. Ai, Mary akasikia dawa ni kali. "Oi, mami, hii dawa ni kali. Hii dawa inanichoma, inaniumiza macho." Mama anamwambia, "My daughter, I love you. Please, hii ni dawa nilipewa na daktari. Fungua tu macho nikuwekee, utafanya nini? Utapona." Mary akalia, "Inawasha mami, ni kali." Mama yake anamwambia, "Msichana wangu, nyamaza tu, nikuwekee dawa." Kafungua macho akamwekea. Mary anasugua macho inakuwa kali. Mama akamwambia, "Fungua hii macho ingine." Mary akafungua macho ingine. Wakamwekea dawa. Mary akalia, "Oh, mami, sasa ndio ukanimaliza kabisa. Ay, macho sasa hata ni uchungu. Siwezi. Mami, mami umenimaliza." Mama akaona mtoto wake analia. Mama naye akasikia uchungu. Mama akalia kidogo, lakini akamwambia, "Msichana wangu, nyamaza, daktari alinipea dawa nikuwekee ndio upone macho." Akamwekea hiyo jioni, Mary akalala. Asubuhi ikafika tena, mama akaambia Mary, "Daktari alisema tunaweka tena dawa asubuhi." Mary akaanza kulia, "Hey, mami, hiyo dawa ilikuwa kali, tena unataka kuniwekea?" Mama akamwambia, "My daughter, I love you. Sitaki ugonjeke macho, nataka nikuwekee dawa upone macho." Umewahi kuwa pale? Umewahi kuwa pale? Hadithi ikaisha. Umewahi kuwa pale? Hadithi ikaisha. Tunataka kuomba. Kwa nini inaisha haraka? Si imeisha hivyo. Tuendelee kidogo. Mary akawekewa dawa tena asubuhi, akalia, "Inawasha macho. Ai, mama yangu, mami, dawa ni kali. Ai, nifanyaje?" Mama akamwambia, "Mtoto wangu nakupenda, nyamaza tu. Hii dawa nilipewa na daktari.
Akamwekea kwa wiki moja, kumbe ilikuwa acid. Mary macho ikakosa kuona, kaanza kutembea. Naambia mami, sasa macho imekosa kuona, hata sioni. Hii kitu uliniwekea ilikuwa mbaya, imeharibu macho, siwezi ona. Mama akafikiria ni mchezo. Mama akasimama, akainua mkono, akauliza Mary, nimefanya nini? Mary akamwambia, mami, hata sioni chenye unafanya. Akamwambia, nimeinua mkono ya right. Mary, unaona nini? Nafanya aje? Mary akamwambia, mami, sioni. Mama akasikia uchungu, akasonga kwa Mary, akamfungua macho, akamwambia, Mary, unioni kabisa? Hebu jaribu kufungua macho. Anafungua, Mary anaangalia, lakini macho haioni, ile asidi imeharibu macho. Mama akaanza kulia, hii sasa huyu daktari alinipea dawa mbaya, mtoto wangu hata macho hayawezi ona. Sasa nifanye namna gani? Kesho akachukua Mary akampeleka hospitali. Kufika hospitali wakaenda mpaka kwa daktari, wakaangalia, wakaenda kwa lab, wakapima ile dawa, kuangalia. Daktari akaambia mama ya Mary, oh mami, I'm sorry. Huyu alikupea dawa, alikupatia acid, hakukupea dawa ya nini? Ya macho. Sasa msichana wako macho yameharibika, hawezi kuona tena. Ai, mama ya Mary akalia, akasema, sasa daktari, mbona mnanifanyia hivyo? Mtoto wangu kwa kanisa akasimama abatizwe, wakamkataza hajafikisha miaka. Sasa mmenipatia dawa imeharibu mtoto wangu macho, sasa nitafanya namna gani? Oi, mama akakaa chini akaanza kulia. Mary akaoni, lakini akasikia mama yake analia, akamuuliza, mami, why you crying? Mami, kwa nini unalia? Mary akaambiwa na mama yake, mami, msichana wangu, ile dawa walinipatia imekuharibu macho, huwezi kuona tena. Sasa mami, nifanye aje? Hakuna vile utafanya, nitakuwa sasa nakusaidia kutembea. Mami, nitakuwa naona aje nikienda kwa kanisa, kwa klasi wakisoma nitaona aje? Kamwambia msichana wangu usijali. Na wache hivyo mami, walinikataza sitabatizwa. Sasa macho imeharibika, nitaona aje nikienda kubatizwa? Mama ya Mary akamwambia, msichana wangu, vumilia tu. The book of Job chapter 19 verse 25, it says,
But I know there is someone in heaven
Mama ya Mary akamwambia Mary, sikiza, for I know there is someone in heaven who will do what?
who will come at last to my defense,
Who will come last to my defeat. Verse 25.
even after my skin eaten.
Hata kama macho yako hayataona Mary, there is someone in heaven who will come for your defense. Waikuwa pale, waikuwa pale. Mary akarudisha moral tena, akasikia mama yake amemsomea fungu nzuri, akafurahi, akacheka. Hata kama oni, akamwambia mami, hata kama sioni, but I'm encouraged, na najua kwamba vile umeniambia there is someone in heaven. Lakini kwa bahati mbaya Mary mama yake stress zikamshika, kaanza kugonjeka, kashikwa na ulcers. Mama ya Mary akaanza kugonjeka, akiangalia mtoto wake alikuwa anaona vizuri, sasa hawezi ona. Yeye ndiye anamshika mkono anampeleka kwa choo, yeye ndiye anamshika mkono anampeleka kwa bafu anaoga, yeye ndiye anamshika mkono anampeleka kwa kanisa. Lakini baba ya Mary pia alikuwa ni kisirani, mlevi, akikuja kila jioni anagombana, anapiga mama ya Mary. Mary anasikia mama yake akipigwa analia, woi baba Mary, kwa nini unanipiga hivi, unanimaliza? Mama ya Mary stress zikaingia, mtoto aoni, amekataa kubatizwa, baba anawapiga. Msichana akaanza kulia, mama akashikwa na stress, akagonjeka, akapelekwa hospitali kupimwa, ulcers imekuwa too much. Bahati mbaya mama ya Mary akakufa. Waikuwa pale, waikuwa pale. Mary mama yake mwenye anamsaidia sasa hayuko, amekufa, amebaki na baba yake. Baba yake ni msumbufu, alikuwa anapiga mama kila siku. Sasa Mary naye akaanza kulia, akauliza, dadi, mami yako wapi? Kwa vile dadi alijua Mary vile anapenda mama, akamwambia mama yako ameenda safari, atarudi.
Mary akakaa, hawezi ona, anatapatapa tu. Natembea na kijiti akitafuta mahali pa kupitia aende kwa choo. Akitafuta, saa zingine anaenda anajigonga kwa meza, anaangukia vikombe. Saa zingine anapita, akienda kukula anapita meza, anaanguka na ugali. Mary akasumbuka, anauliza, "Daddy, mami yako wapi?" Anamwambia, "Msichana, mama alienda safari, atakuja." Lakini hakuwa ameenda safari. Mama amekufa, ako wapi? Mochari. Baba ya Mary akajua Mary atasumbuka, akamchukua, akampeleka kwa jirani huko, akakaa huko, akakaa huko, wakazika mama ya Mary. Mary akarudishwa nyumbani. Baba yake akamsaidia kumsaidia kuenda choo siku ya kwanza, ya pili, anamwekea maji, anamwambia oga. Mary hata hawezi ona vile anaoga, kama amejipaka sabuni vizuri, akioga kama amejiosha vizuri, akivaa nguo kama amevaa nguo safi. Baba yake akafanya hivyo wiki moja, akachoka. Baba ya Mary akaamua kutafuta mwanamke mwingine atakayechunga Mary. Akakuja na vijana wawili, waikuwa pale, waikuwa pale. Watu wakachoka hata wakahuzunika. Wacha tuache hiyo story kwa sababu inafanya watu, nimeona watu wameanza kulia. Tuache tu, wako sawa? Mewaikuwa pale, mewaikuwa pale. Mary akarudi nyumbani. Kuna mama aliletwa na watoto wawili vijana wasumbufu watukutu. Siku ingine wakaingia kwa mlango wakaanza kucheza mpira. Wewe unapenda kucheza mpira? Kijana mmoja kakasimama hapa kwa mlango. Nasema sasa mimi ni goalkeeper. Kale kengine huko ndio kanacheza mpira. Wanapiga mpira, haka kanashika hapa kwa mlango, kanakuwa goalkeeper, kanashika mpira. Tena anarudisha, anapiga, anashika. Alipopiga mara nyingine akapiga na nguvu, mpira ikapita chui, ikaingia kwa nyumba. Ikiingia kwa nyumba ikakuta thermos ya dadi hapa kwa meza kama hii chupa, ikapiga pungulio, thermos ikaanguka chini ikavunjika. Wale watoto wasumbufu wakafikiria, tufanye nini? Mami akikuja atatuchapa, dadi atatuchapa kwa sababu tumevunja thermos. Sasa tufanye aje? Wakaichukua hivi pole pole, wakaiweka kwa meza. Waikuwa pale, waikuwa pale. Watoto wanaamua kuwa waongo. Nyinyi mnakuanga waongo kweli? Mnasema uongo? Mnasema kidogo. Lakini hii wiki yote tukasoma obedience and trust. So nyinyi mtakuwa watiifu, hamtakuwa mkisema uongo. Wale vijana wakaweka thermos. Mama yao alipokuja wakamuona amefungua geti, kanywe kadushi. Akiingia wakakimbia, "Mam, mam, umekuja, tukuambie, tukuambie, unajua nini? Huyo msichana kipofu alikuwa anapita pita hivi kwa nyumba, akaanguka kwa meza, akaangusha thermos ya dadi ikavunjika." Yule mama akaja na hasira, amekasirika. Mahali Mary amekaa pale kwa gesona hivi amenyamaza, anaendelea tu kuimba wimbo akisema, "Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life, beautiful words, wonderful words, wonderful words of life." Mary akasikia kofi pa, akauliza, "Nani ananichapa?" Yule mama akaongea, "Mjinga hii kipofu hii, sio mimi niliua mama yako. Kwa nini umevunja thermos yangu?" Akamwongezea kofi ingine pa, akamwongezea tena, akachukua mti akagonga Mary, kichwa ikapasuka, damu ikaanza kumwagika. Mary akaanza kulia, "Oi, mama yangu ulienda safari, sasa hata huwezi kurudi. Wameanza kunipiga, wamenipiga, nimevunjika, damu ndio inatoka. Mami wananiua, ulienda wapi?" Mary akalia. Jirani wakasikia Mary akilia, wakakuja kuona ni nini inafanyika. Wakakuta Mary anatoka damu, amepigwa. Wakamuuliza ni nini? Ni huyu anti amepiga. Mimi hata sijavunja thermos. Ah, vijana ndugu zangu wamesema mimi nimevunja kwa sababu sioni mama yangu. Uko wapi sasa? Leo ninauawa. Jirani wakaanza kulia, wakasaidia Mary kulia. Mary akauliza, "Kwa nini mnalia? Mniletee mama yangu aniambie ni kwa nini napigwa hivi, hata kwa nini." Ya, Mary akakasirika. Waikuwa pale, waikuwa pale. Mary akalia. Jirani mmoja akakuja akamwambia, "Hapana, mama yake hakuenda safari.
Mama yako alikufa na hata alizikwa. Mary akalia, woi, kwa nini mlizika pa mama yangu bila kuniambia? Mami, sasa hata macho haioni, nitaona uko wapi? Hebu mnipeleke nione mahali mama yangu aliwekwa. Wakamshika mkono, wakampeleka, wakamfikisha kwa kaburi, wakamwambia guza hapa, hii mchanga ndio kaburi mahali mama yake alizikwa. Mary akalia akichimba kaburi akiuliza, mama yangu, mbona ulikufa kabla hata sijabatizwa? Baba yangu ananipiga pia, anti amekuja ananipiga, kwa nini ulikubali kufa kama sijabatizwa? Mary akalia, watu wakakuja wakajaa. Kidogo baba ya Mary akakuja, akakuta watu wamejaa, wanaendelea kulia, wengine wamesimama wameshika hivi, kina baba wamesimama wameshika hivi, wengine wanaangalia na macho wazi mpaka mdomo. Umewahi kuwa pale? Watu wamejaa sasa, kila mtu anahuzunika akilia, sababu Mary anachimba anagwara na mkono, akichimba anasema nitolee mama yangu nimuone. Mami kuja at least hata unipeleke kwa kanisa, hata sijawahi enda, niende nione kama nimefikisha umri wa kubatizwa. Kidogo baba ya Mary akakuja akamwambia Mary, ni nini imefanyika? Akamwambia nimepigwa na mama yangu, anti yangu, kwa sababu thermos imevunjika na hata sijui, hata sijaiona, kwa hivyo nimeumia. Mary akalia, akaambia baba yake, Daddy, kama si wewe kupiga mami ukamletea stress hangekufa, na hata sasa sijasaidika kwenda kanisani ili niweze kubatizwa. Mary akawa amelea, ameishiwa na nguvu, akilia pale kwa kaburi, akainua kichwa akaambia daddy yake, the book of Job chapter 19 verse 25 and verse 26, and the Bible says,
And the Bible says, "But I know there is someone in heaven who will come at last to my defeat, even after my skin is eaten by disease. While still in this body, I will see God."
Amen. I know there is someone in heaven, Daddy. Hata kama macho yangu yamewekwa asidi hawezi kuona, hata kama mama yangu amekufa, ninajua kuna mtu anakaa mbinguni atakaye kuja licha ya mimi kuteseka. Mary akalala hivi kwenda chini, Mary akafaint. Wakikimbisha Mary hospitali, kumfikisha hospitali, Mary kupimwa, Mary akawa amekufa. Kama hajabatizwa, mama yake amekufa, kama macho hayaoni. Wangapi watoto wangapi wanasema, for I know there is someone in heaven who will come for my defense. Hata kama tutasumbuka hii dunia, hata kama baba yako anapiga mami kila siku, pray for your daddy. Hata kama mami yako anapiga daddy, pray for your mommy. Hata kama mami anakupiga, pray for him. Anasema kwamba Mungu nisaidie, hata kama tutasumbuka kwa hii dunia, najua you are a living God, you will come. Kama wewe ni mmoja, simama. Uniliimbie tena neno la uzima, uzuri wako nione, neno la uzima, neno hili zuri lafundisha kweli, maneno ya uzimani, maneno mazuri, maneno ya
Uzimani.
maneno mazuri. Kabla tuombe, Whole week about obedience. Mary akajitoa kwenda kubatizwa kwa umri wa miaka 7, lakini hakuweza kufikia ubatizo kwa sababu ya changamoto za ulimwengu. Hata wewe umefika umri wa miaka 13, 14, 15 hadi 16 hadi 22 na hujakata kauli ya kufuata Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, na huenda ikawa ukafa vile Mary alikufa kabla hujamjua Kristo. Watoto wangapi ambao wanasema kwamba ingelikuwa heri kama leo kungekuwa na ubatizo, ningekuwa mmoja wa wale ambao wamekubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, ili nimuone because my Redeemer lives. Watoto wangapi wanasema kwamba kama kungekuwa na ubatizo leo, ningependa kubatizwa? Weka mkono juu. Na kama umeweka mkono juu na unaona unaweza tembea ukuje hapa mbele, kwa sababu hapa mahali tunakaa sasa sio shule. Mungu wetu ako hapa pamoja nasi. Hii ni mahali madhabahu takatifu. Tembea na miguu yako miwili uje hapa mbele. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Tembeni, songeni mbele. Wale wa miaka 13, 14, 15, 16 kuendelea. Dunia ambayo tunakaa saa hizi ni dunia ambayo imechoka. Ni dunia ambayo iko na changamoto nyingi. You never know what awaits you. Like Mary alipigwa na shangazi yake, akaenda hospitali akifikiri anapewa dawa aweze kupona na akapoteza maisha. Huwezi kujua what will happen after this camp today. Wale ambao wana umri wa miaka mingi 13 kwenda juu na haujabatizwa, tembea njoo mbele. Hata kama si leo, hata kama haujui ubatizo ni nini, wazee wa kanisa wapo, mchungaji yuko, utakaishwa, ufundishwe, uambiwe ni nini maana ya ubatizo na kumkubali Kristo kuwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yako. Wanapotembea wakikuja, kuna rafiki alikuwa ameniambia kuna memory verse, akuje hapa. Alikuwa anaitwa nani? Yeah, njoo. Huyu rafiki akimaliza memory verse, mimi sitakulazimisha hapa. Hatuja kuja kupiga watu viboko. Mmekuja hapa kupiga kelele. Watoto wale wadogo mnyamaze. Wewe simama mahali umefika, utulie. Wacha kutembea. Simama utulie. Tunataka tufanye maombi ya pekee kwa watoto wote ambao wamekuja hapa, na kutakuwa na maombi ya pekee kwa wale ambao wamefikisha umri wa kuweza kubatizwa. Wale wengine hamjafika umri kama Mary, tutaomba Mungu mfundishwe muweze kuelewa. Kabla tuombe, rafiki huyu ako na memory verse ambaye aliniambia nataka kusema, ndio tuombe. Sema jina lako na utupe memory verse.
Hi, church. Majina ni Bryden. Niko na memory verse comes from the book of John chapter 14 verse 15. It says, "If you love me, keep my commandments."
Amen. Jamani, kama unampenda Mungu, tembea na miguu yako miwili, njoo. Hakutakuwa na nafasi nyingine. Sauti yangu labda huenda ikawa leo ndio umeisikia ya mwisho. Nikitoka hapa naweza enda mahali pengine, ama naweza lala mauti, tusikutane na wewe wakati mwingine. Tembea, njoo mbele ili tuombe pamoja. Nashukuru sana watoto ambao mmekuja, watoto wadogo, Mungu awabariki nyinyi wote. Wacha tunataka kuomba ili kwamba tuweze kutamatisha. Njoo, usiangalie rafiki yako, kwa maana rafiki yako hakuna mahali atakupeleka. Read the Bible, the book of Job chapter 19 verse 25 and verse 26. For I know there is someone in heaven. Those friends of ours, hakuna mahali watakupeleka. Marafiki hawa peer pressure, watakwambia njoo tuende tufute madawa ya kulevya kidogo, na utapotea. Watakupeleka kuenda kufanya, oh, siku hizi kuna kitu we call homosexuals and lesbianism. Watoto wanarecruit watoto wenzao kwa vikundi vya kufanya ukahaba na utapoteza maisha yako. Kuja hivi sasa, tembea, usione haya, usiaibike kusonga mbele, kuja kwa Mungu wako, kwa maana maandiko yamesema, ninajua kuna aliye mbinguni atakayezungumza pamoja nanyi. Asante kwa wale ambao wametembea. Kwa hivyo elders, mtatusaidia hawa wote tukiomba ili tukaweze kugawa Na kuzungumza pamoja nao, tuandike majina yao ili kwamba waweze kuandaliwa kwa ajili ya ubatizo. Sasa vile tumefika hapa, tunataka kuomba. Kikundi cha kwanza tunaomba kwa watoto wote ambao wamekuja. Basi wale ambao ni chini ya miaka 10, miaka 9, miaka 8, miaka 7, kurudi nyuma yote, tutasonga hii side tukiomba. Wale ambao ni miaka 10 kwenda juu, tutasimama hii side nyingine ili kwamba tuandikishwe majina yetu hivyo. Watoto wale ambao ni chini ya miaka 10 wakuje mkono huu wa kulia. Wale ambao ni miaka 10 kwenda juu, 11, 12 hadi 22 wasimame mkono huu wa kushoto ili kwamba tuweze kuomba. Haya, muachane na hii waya. Haya. Saa 8 tutasema hizo memory verses zote. Songeni hivi. Wale ambao ni miaka 10 na kwenda juu, 10, 11 hadi 17, mkono huu wa kushoto. Usione haya. Mtoto Mary yeye alitamani kuokoka na kubatizwa na kumjua Bwana kama Mwokozi wa maisha yake, lakini kwa bahati mbaya madawa na stress ambazo zilipata familia yao akafa kabla. Tutakapoomba tukimaliza, nitaombea watoto wote kwa jumla. Elder Zablon utaombea watoto hawa ili Mungu awasaidie wasimame imara wanaposubiri mafundisho kwa ajili ya ubatizo ambao unaandaliwa na kanisa la Sunshine. Kwa hivyo nitaomba kwa ajili ya watoto wote, Elder utaombea hawa. When I want to pray. Mtakatifu na Baba yetu, tumefika tamati mwa vipindi vyetu vya Sabato mchana huu wa leo. Tutakapokuwa tukiingia vipindi vya jioni, tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi. Watoto hawa wametembea na miguu yao miwili wakija mbele zako. Mfalme, wanatamani sana kuweza kutembea pamoja nawe kabla siku mbaya hazijaja. Mtoto Mary katamani kuokoka, kutembea pamoja nawe, lakini kwa sababu ya changamoto hakuweza. Tumehakikishiwa kwamba Baba unaishi na utatutetea licha ya mili yetu kuingia katika shida na changamoto tena. Watoto hawa wadogo wasaidie, vijana hawa wakubwa wasaidie, Mfalme, walimu wa kanisa hili wasaidie, walimu wageni tuliokuja sote tusaidie, wote ambao wamehusika kwa njia moja au nyingine kwa ajili ya kambi hili. Kuna wale ambao wametuchunga kwa njia ya chakula, wabariki. Hata hivi sasa wanatusubiri wakaweza kutupa chakula cha mchana. Mfalme, chakula hichi ambacho amekipika kibariki, kitupe nguvu, tulisifu na kulitukuza jina lako mchana wa leo wote. Asante maana umetenda. Katika Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Mtakatifu Mfalme wetu, tunakushukuru kwa neno ambalo umetupatia uwanja huu siku ya leo, siku ya Sabato, siku ya kukamilisha makambi. Asante Mungu wetu kwa uamuzi ambao umeonekana kwa watoto wadogo. Wote wanakuhitaji waweze kuambatana na wewe, wote wanahitaji waweze kutembea na wewe, na huo ndio uamuzi mzuri. Tunaombea the juniors, the early teens and the young adults ambao Mungu wetu wamejitoa asubuhi ya leo, mchana wa leo, ili Mungu wetu waweze kusikana na wewe katika njia ya ubatizo. Tumewakabidhi mikononi mwako kwa njia ya kipekee Mungu wetu, sababu unawajua na unaelewa kila mmoja kwa jina, uweze kuwalindia uamuzi wao ili wasije wakapata ushawishi mwingine ambao ni utawapotoza na uwatoe katika njia ya ubatizo. Mungu wetu walinde. Tunaombea wazee wa hili kanisa la Sunshine waweze kujua hawa watoto na waweze kujua their desire so that they can prepare them well for the baptism, because that is the only way of communing and uniting with you in this safari ambao Mungu wetu ni ngumu, ambao iko na changamoto nyingi, hasa kwa vijana. Imekuwa ni safari ngumu, lakini kupitia kwa mkono wako Mungu wetu tunaombea hao vijana uweze kuwaongoza katika njia, na njia ndio hii kupitia ubatizo, ili waweze kuwa viumbe vipya, waweze kutembea nawe, na Mungu uweze kuwashika mkono, sababu tunajua vema kwamba mahali ulipo yote yanakuwa salama. Tunaamini Mungu wetu utatutendea, ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amen.
Asanteni sana watoto wote.